Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Kufuatia ratiba za mechi ambazo zimekuwa zipo pale katika klabu ya soka Young Africans, ni wazi kwamba Young Africans hawajaridhishwa na ratiba ambazo zinatolewa na bodi ya ligi ya bodi ya masaa 72, kwa sababu ni uvunjifu wa sheria yao wenyewe ambayo inazungumza kwamba masaa 72 kishamalizika ndio mechi ya pili ichezwe. Kwa hiyo Young Africans wanacheza mechi ambazo tayari zinakuwa bado masaa 72 hajafika. So kupitia hilo tumeshuhudia jana Young Africans akicheza katika tension ndogo na uchovu wa hali ya juu, jambo ambalo pengine linaweza kuwa sababu Young Africans kutoa sare dhidi ya Tabora United. Lakini pia tunashuhudia mambo kadhaa yakiendelea kutokea na kutoridhisha mashabiki na viongozi wa Young Africans na kupelekea kuweza kuhoji baadhi ya maswali kwamba haya ambayo wanayafanya ni kweli wanamaanisha au ni mbinu kadhaa ambazo zinatengenezwa kuweza kumpokonya ubingwa Dar es Salaam Young Africans. Kumbuke kwamba mchezo ambao ulitakiwa kuchezwa Tabora United dhidi ya Simba Sports Club pale Arusha Sheikh Abeid Amani Karume, mchezo uligairishwa kwa sababu ya hali ya hewa, yani mvua. Kwa hiyo mchezo haukuchezwa. Sasa rasmi Young Africans wakawa wamecheza na wametoa sare, ambapo mpaka hivi sasa gepu la Simba na Yanga mpaka hivi sasa ni alama moja, ikiwa Simba atazishinda mechi zake zote. Sasa kinachoenda kutokea ni kwamba Simba Sports Club anaonekana kupewa favorite sana katika ratiba hii kwa sababu anacheza mechi moja, anapumzika kwa muda mrefu kuliko Young Africans ambaye amekuwa akifululiza kucheza muda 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 na muda na muda na muda, jambo ambalo kimsingi sio zuri. Yes, viongozi wa Young Africans nao wameshtuka na kuanza kuhoji na kuuliza maswali, kwa nini inakuwa hivyo na ni kwa nini Young Africans anacheza sana kuliko ambavyo timu zingine zinacheza. Je, kuna nini ndani yake hapa? Hapa ndipo ambapo viongozi wa Young Africans kama kweli wameona kuna jambo ambalo haliko sawa, wanapaswa kusimama na kuweza kuzungumza au kuweza kutoa ya moyoni ili waweze kumaliza tofauti au waweze kupata ufumbuzi wa yale ambayo yanawasibu, kwa sababu muda sio mrefu mambo yataharibika kwa Young Africans pale ambapo ubingwa ataenda kukosa. Ikumbuke Young Africans hajapoteza mechi hata moja, lakini Simba Sports Club ashapoteza mechi moja dhidi ya Azam FC, lakini pia ana sare kadhaa ambazo ni sare mbili. Young Africans akiwa na sare tatu akiwa hajapoteza mchezo hata mmoja. Hapo ndipo ambapo mambo yatapozidi kuwa mambo yatapozidi kuwa mambo kwenye uga wa kimichezo, kwa sababu tayari itaonekana kwamba Young Africans anapewa ratiba ngumu ili kumfanya tu apoteze mechi, lakini anakuwa akikaza akionyesha ni kwa namna gani analinda maslahi yake binafsi na kulinda misimamo yake ili kuipatia ushindi njia halisi ambayo yeye anaitafuta. So hii ni kubwa kuliko kwa Young Africans, wanakomaa ili kufikia malengo ambayo wapo nayo, na ikumbukwe Young Africans akipata ubingwa huu utakuwa ni ubingwa wa tano mfululizo katika NBC Premier League.